Naam, changamoto tano mwanaume anazoweza kupata ukiwa na mwanamke anayependa kuingiziwa mpini kwenye kinu chake kila wakati au kila muda. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama utaoa mwanamke au utakuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anapenda mapenzi kila wakati, fahamu kwamba kuna changamoto tano ambazo zinaweza zikakukumba kwa wewe mwanaume. Changamoto ya kwanza, mawazo ya kuwaza hilo jambo kila ufikapo nyumbani ukitoka kazini. Mwanamke akiwa anataka kila siku kama dozi, lazima uwe na mawazo. Hii ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, mwili kuisha kabisa kutokana na purukushani za kila siku kitandani, yaani kukonda kabisa kwa mwanaume. Sisi wanaume tunapenda sana kuingiza mpini kwenye kinu, ila kwa kupenda, sio sisi tunapohitaji. Mwanamke anapokuwa anataka kila siku lazima ukonde, yaani mwili uishe kabisa kutokana na ile purukushani za kitandani. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo inaweza ikakukumba kama utaoa mwanamke ambaye anapenda kufanya mapenzi kila wakati. Na pia changamoto ya tatu ni kukojoa hewa, yaani shahawa zote huwa zinaisha kutokana na kuingiza mpini kwenye kinu kila siku. Hii ni changamoto kubwa mwanaume kukumbana nayo kama mwanamke anapenda mpini kila wakati. Hii ni changamoto ya tatu ambayo inaweza ikatupelekea kwa kufanya mapenzi kila wakati na mwanamke. Na pia changamoto nyingine, kupepesuka upepo. Hata ukiwa mdogo unaweza kukusomba kama karatasi. Ni kutokana na joint kukosa nguvu kabisa. So unajua kunyanduliwa unatumia nguvu hususan kwenye joint za mikono na miguu pamoja na kiuno. Kwa hiyo kama utakuwa unafanya mapenzi kila siku na huyo mwanamke, fahamu kabisa kwamba joint au hali hiyo itapelekea kuishiwa au nguvu kuishiwa. Kwa hiyo upepo unapokuja ni rahisi kukuweza kukupeperusha kwa sababu ya kwamba unakuwa una nguvu katika jointi za mikono na miguu. Na pia changamoto nyingine, kuchanganyikiwa. Hii hutokea hususan pale unapokuwa unaongeleshwa, unaweza kushtuka, unatoa kauli za kizembe mbele za watu, mfano kwa leo sikutombi, niache, niache, staki, na kuambia staki. Ni muhimu sana kujua kwamba hizi changamoto zinaweza zikakukumba kama utafanya, yani kama utaoa mwanamke au utakuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anapenda mapenzi kila wakati. Kuna kauli wazee mapokeo walisema, penye miti hapana wajenzi, ila ukweli ni kwamba hii kauli ukiitumia kwa wanawake, kwa mwanamke anayependa dudu kila wakati, hakika utakufa kizembe. Wanaume wote tunapenda sana kuingiza mipini yetu kwenye viuno vya wanawake, ila ukikutana na mwanamke anayependa utakimbia hiyo ndoa. Amini, amini nachokuambia, kuna wanaume wamewakimbia wanawake kwa sababu ya kupenda dudu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo changamoto tano ambazo unaweza kukumbana nazo. Nitumie ujumbe WhatsApp kama unahitaji kupata video za kutombana kwenda namba 0713728736 ili uweze kupata hizo video.